Bwana Yesu atukuze kanisa. Kwa jina naitwa Patricia Emmanuel.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Tarehe 16 nilipigiwa simu kutoka kijijini kwetu na mama. Akaniambia jirani yetu alikuja akaniulizia. Akasema mbona mwanao harudi huku? Mama akamwambia atarudi.
Sawa.
Akasema lakini mwanao ana mwili mgumu huko alipo.
Ehe.
Mama akamwambia ana mwili mgumu kivipi? Akasema napambana naye lakini nashindwa.
Anaropoka mwenyewe.
Ndio.
Kumbe unapokuwa ngomeni watesi na pambana na wewe, lakini hauwezi ruka juu. Sema siwezekaniki. Yana anasema kwamba ana mwili mgumu huko aliko.
Mwanao ana mwili mgumu huko alipo. Najaribu kupambana naye lakini nashindwa.
Ehe.
Mama akampa kauli moja. Akasema endelea kupambana naye unaweza ukamuweza. Tarehe 18 ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili.
Ndio.
Ilikuwa ni mida ya saa 10 niliamka kuomba. Kumbe mama alishapiga simu karibia mara 6. Yule mtoto yule mama wa mwisho kipenzi chake amekata moto.
Kikombe kimegeuka kwa watesi. Hebu ruka juu sema nageuza. Yaani yale mapambano akamrudia mwenyewe kwenye familia yake.
Yamemrudia mwenyewe, na kabla ya mwanae kufariki akawa anapiga kelele na kutamka, mama nitoeni kwenye hii nyumba, mnamtesa binti wa watu wa mama Patricia.
Manake anakutamka wewe.
Ananitamka mimi ambaye niko Dar es Salaam.
Na nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Manyara. Basi mama akawa amenipa hizo taarifa na nikaja kanisani nikaendelea kutupa moto, na yule mama akaanza kuropoka. Yote niliyomfanyia Patricia naomba anisamee, anaendelea kuua watoto wangu.
Karopoka mwenyewe moja kwa moja.
Ndio.
Nyanyua tena mikono yako juu, mtukuze tena Yesu kwa makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vikubwa.